Kwanza kabisa ni mshukuru katibu tawala wa wilaya ya Kigoma ndugu yetu Mgano Nzota, lakini mkurugenzi wa taasisi ya Sisi Tanzania ambaye kwa kweli ameunganisha wenzake na viongozi wenzangu wako hapa. Lakini niwashukuru sana viongozi wa klabu za mazoezi Kigoma Athletics, najua Ruben yupo na timu yake, lakini kaka yetu Carlos yuko hapa na timu yake. Nafahamu na vijana wangu wengine wengi wako hapa, wakiwepo wa Suma JKT wako hapa, MG mbalimbali wakiwepo, lakini wako vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na wadau wengine wako hapo wa kutosha, wakiwepo maafisa tarafa za mjini hapa. Lakini kubwa zaidi ni kushukuru sana Dr. Benagi ambaye wewe ndio mganga mfawizi wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wetu wa Kigoma na timu yako yote, na kama ambavyo umetupokea na unaendelea kutupokea, unatupa ushirikiano. Na si hili tu, umekuwa ukitupa ushirikiano vizuri sana, na mara kadhaa hata vijana wangu wanapokuja kufanya upimaji, kupima afya zao, unawapa ushirikiano mkubwa sana. Na hivi karibuni tulikuomba pia waje wapate fursa ya kupima afya zao, ukakubali kwa vipimo zaidi ya 4, na imani hawajapata fursa tu ya kukwambia ni lini. Haya yote unatamani kuona Watanzania wote wana afya njema na wanafanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo mimi taasisi leo hii ya Sisi Tanzania niwashukuru kwa sababu mmeonyesha mfano, na taasisi zingine kama hizi ziige mfano huo, kwamba njooni tushiriki kwenye matukio ya kijamii, tujitolee, tujitoe, lakini pia tuyatangaze mazuri ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hapa tulipo hawa wana michezo jogging zote kushiriki kwenye Sisi Tanzania wanaonyesha uimara, ukomavu, ushupavu na afya zao zikiwa salama. Wanatuma salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi Kigoma kupitia klabu za michezo tuko timamu, tunakuunga mkono kwa kazi nzuri na maendeleo unayoyaleta. Lakini sisi Tanzania wanaonyesha mfano na kusema Mheshimiwa Rais, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaona ambavyo umeupiga mwingi kwa miaka 3, kwa sababu maendeleo yaliyoko ni makubwa sana. Mara kadhaa tumekuwa tukitoa mfano kwamba katika mkoa wa Kigoma unaoongozwa na Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mheshimiwa Tobias Andengenye, tuna zaidi ya trilioni 11.47 kwa maana ya fedha ambazo zimeletwa kwa ajili ya maendeleo. Kati ya fedha hizo zingine zimeletwa kwenye sekta ya afya. Katika sekta ya afya hapa mnavyoona mganga mfawidhi hapa Dr. Binagi, tunajenga pia kuboresha hospitali yetu. Ina fedha zinaletwa za kutosha, itakuwa ni hospitali ya kisasa. Lakini kwenye component ya hospitali pia Mheshimiwa Rais ameamua kuonyesha maajabu. Tuna chuo kikuu cha afya shirikishi ya Muhimbili inakuja kujengwa hapa, chuo kikuu cha madaktari bingwa. Bilioni 37 Mheshimiwa Rais ametoa kwenye afya, lakini bado tunakuja kujengewa hospitali ya kanda itakayoungana na hospitali hii. Kwa hiyo yale maradhi ambayo ulikuwa unakwenda India, unaenda KCMC, unakwenda Nairobi, hata Muhimbili kwenyewe, yote utakuwa unamalizia hapa. Nina imani kupitia mganga mfawizi hata magonjwa ya kuchomelea figo, kuna moyo umefanya nini, kuna operesheni kubwa, miaka ijayo tutakuwa tunamalizia hapa hapa. Kwa hiyo ile huduma ya wewe kuchukua kutafuta fedha kwa ajili ya kusafiri tutakuwa tunamaliza hapa. Na si hivyo tu, kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, uwanja wa ndege unajengwa bilioni 58, haujengwi bure. Mimi nataka niwaambie leo kwamba hiyo ni mipango maksusi ya kuhakikisha kwamba Kigoma inakuwa ni Kigoma ya mfano katika taifa letu, kwa sababu uwanja wa ndege ukikamilika, daktari bingwa wa kutoka duniani akishasema hapa mganga mfawizi Dr. Binagi kwamba ningetamani kupatiwa madaktari bingwa 20, ndege inatoka Uturuki mpaka hapa, ndege inatoka Marekani mpaka hapa. Hivi karibuni wiki 2-3 zilizopita tulikuwa na marafiki madaktari bingwa kutoka Ulaya, walikuwa hapa, wamekuja hapa kutibu bure. Mimi mmoja wapo nimekuja kushiriki kuona wanavyotoa huduma kwenye afya. Sasa hizi kwetu ni fursa sana, ndio maana leo sisi Tanzania ameamua kuonyesha mfano Kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo. Tunazungumzia kwenye component ya afya peke yake, kwa maana ya vituo vya afya vinajengwa, zahanati zinajengwa, hospitali zinajengwa. Tuna hospitali za kisasa kila halmashauri kwenye mkoa wetu, kwenye wilaya yetu halmashauri zote mbili zinajengwa. Ukienda Kagera kuna hospitali ya kisasa zaidi ya bilioni 1 na milioni 300. Ukienda Mahembe hospitali ya halmashauri zaidi ya bilioni 2 hospitali imekamilika. Tunajenga vituo vya afya vya kisasa, ukiingia unaweza ukadhani ni hospitali, lakini hajatuacha Mheshimiwa Rais, ameleta magari ya kisasa, ambulance. Tena ambulance hizi Dr. Benagi anafahamu, yani ni hospitali inayotembea. Mgonjwa ukiwa kwenye hiyo gari unatembea kutoka hatua moja kwenda nyingine, unatibiwa. Unaweza ukafika hospitali umeshapona, kwa sababu daktari yuko mle ndani, wewe unatembea na gari unatibiwa, drip iko pale, madawa yanakwenda pale, na hata operation ndogo wanafanya kwenye gari huku mnatembea. Yani tuna hospitali zinazotembea kila mahala. Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano. Kwa hiyo leo tunatuma salamu kwa Watanzania wajue mama alipo sisi tupo. Mheshimiwa Rais mahali ambapo analeta maendeleo sisi hatumwachi, tuko pamoja, lakini tukiwa na afya timamu, tukiwa tukiongozwa na ndugu zetu viongozi hawa wa jogging zetu zote zilizoko mkoa wa Kigoma. Sasa watu waige mfano huo. Na mwisho nimalizie kwa kusema kwa wote wananchi walioko huko, wewe hakikisha unafanya mazoezi. Tunajenga hospitali, hatuna maana tumlazimishe mtu aje hospitali kutibiwa. Kutibiwa ni ajali tu, yaani ni bahati mbaya sana. Unaweza kumaintain afya yako ukiwa nyumbani. Maradhi ambayo ungepata maradhi ya kisukari, ya kuparalyze, umepoza, sijui mguu umefanya nini, yani vingine vingemalizikia kwenye mazoezi. Hata madaktari bingwa wanatushauri mazoezi ni muhimu sana kuweka mwili vizuri. Kwa hiyo niwaombe mazoezi iwe ni sehemu yetu, kwa sababu miundombinu hii inayojengwa, maendeleo haya yatafanya wanufaike wenye afya tele. Bila kuwa na afya huwezi kunufaika. Utakuwa umelala kitandani, wenzako wanapita barabarani wanafanya maendeleo kwa maana biashara, wewe umelala. Wenzako watakwenda kusoma kwenye vyuo vikuu vinavyojengwa, wewe huwezi, umelala. Wenzako watapata fursa hapa hospitali ikijengwa, hata pembeni watu wanaweza wakajenga hoteli za kisasa, wagonjwa wengine ambao wakija hapa na ndugu zao watalala hapa. Lakini watajenga pia sehemu za vyakula. Mgonjwa yuko hapa angetamani kula chakula anachotaka, anakutana na kefu iko hapo ya chakula nzuri. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wangu, leo hii tunatuma salamu kwa Wanakigoma. Tunahitaji afya zenu bora. Yule afya inayoharibika, hospitali zipo, dawa tunazo, madaktari wako wa kutosha, hakuna haja ya kulalamika. Ulipo tupo.